Hii ni episode namba 8 ya Campus Chronicle. Sasa Amaira alitoka nje akiwa na kiatu kimoja mkononi kingine mguuni. Ana wasiwasi sana, isitoshe yupo maeneo hatarishi. Akafuta simu yake tukaona akiwa anapiga simu. Amaira alikuwa ana request gari, kwa bahati mbaya zaidi akaambiwa kuwa kwa sasa hivi muda umeisha na ni bora atafute usafiri mwingine. Amaira akiwa hana option ya ziada akampigia simu Jonathan. Kwa bahati nzuri Jonathan hadi mida hii hapa hivi alikuwa macho. Waiza anakoroma kinoma, yani kiasi kwamba kelele zake zinamsumbua Jonathan. Baada ya Jonathan kupokea, Amaira alijielezea maneno mengi ndani ya muda mfupi. Haya ndio mapenzi bwana. Jonathan hakuwa na excuse yoyote ile, bali alitoka usiku ule kumfuata Amaira moja kwa moja hadi alipo Amaira tena. Amaira akiwa amesimama hapa, ndani ya muda mfupi tu Jonathan akawa amefika. Akaingia kwenye gari ya Jonathan na kisha tukawaona wakiwa wanasepa. Moja kwa moja Jonathan akamfikisha hadi zilipo hosteli za kike. Amaira alijihisi aibu sana, mwanaume aliyemkataa ndio amekuwa msaada kwake leo. Okay, hayo ndio yaliyotokea usiku wa jana. Katika siku iliyofuata asubuhi, mida hii hapa hivi na Kevin ndio alikuwa anashtuka. Alipogeuza jicho pembeni, alishangaa kuona mtu tofauti na Amaira, ni mshangazi mmoja mkubwa hivi. Kevin ameshtuka, kichwa kinamgonga kinoma, yani hajui ilikuwaje, imekuwaje kwaje hadi mshangazi yuko hapa. Basi pale ikabidi avae nguo zake ili kuangalia utaratibu wa kutoka nje umekaaje. Sasa huku sebleni aliwakuta wakina Access wako wanapiga story, akajaribu kuwauliza kuwa kwa nini jana walimchanganyia madawa ya kulevya kwenye vinywaji vyake, kwa sababu anachokumbuka jana ni kuwa alikuwa kwenye pati wanafurahia tu. Basi pale wakina Access wanaongea maneno ya dharau tu. Baada ya wao kumuona Amaira jana anakimbia, walimletea mwanamke mwingine, kwa sababu mwanaume aliyekamilika hatakiwi kuwa mdhaifu kwa mwanamke mmoja, na hivyo ndio anavyotakiwa kuwa sasa. Kevwe alikasirika kinoma, yani kiasi kwamba nusu azichape pale, lakini Access akaendelea kumkumbusha kuwa kwa nini yuko hapa na anamiliki mali zote hizi. Maisha yake yote anayoishi kwa sasa yuko kwenye mission tu mpaka atakapofanikisha zoezi lake la kumuua baba yake. Upande wa pili tunamuona Amaira akiwa anajisomea, mara ghafla simu yake ikaita, na alipoona jina la mtu ambaye alikuwa akipiga simu alisonya na kisha akaendelea zake kusoma vitabu vyake. Ile simu haikuishia kuita pale, iliendelea kuita tena na tena na tena, kwa sababu ilikuwa inamsumbua Amaira, ikabidi aipokee. Aliyekuwa akipiga simu alikuwa ni Kevwe, anahitaji wakutane waongee. Basi Amaira akakubali atatoka nje ili waongee. Amaira akaja hadi maeneo haya hapa hivi, lakini anamwogopa Kevwe kukaa naye hata karibu. Kevwe alianza kumwomba Amaira msamaha kwa kilichotokea jana, lakini Amaira alikataa kata katu na akamwambia kuwa amevuka mipaka ambayo hakuwahi kutegemea kuwa kama angevuka. Kwa hiyo basi hastahili uaminifu wake, wala pia hastahili hata kuwa rafiki yake, na haitakaa hata siku moja apoteze muda wake kumsaidia Kevwe. Kevwe aliomba msamaha sana, lakini haikusaidia chochote kile. Kisha Amaira akasepa zake. Ile ilimuuma sana Kevwe, lakini hana namna, na ndiyo maisha aliyoyachagua kwa sasa. Okay, moja kwa moja hadi chumbani kwa kina Amaira na Bella. Kabela hapa kanalalamika kuwa kwa nini Amaira anamfanyia hivi, haongei naye, hamshirikishi chochote kile. Isitoshe anahisi kama urafiki kati yao unakaribia kuisha. Bella alikuwa anataka kila kitu ambacho Amaira anapitia na yeye afahamu kwa sababu ni rafiki yake, lakini Amaira alimwambia kuwa sio kila kitu anatakiwa kufahamu kwa sababu watu huwa wanabadilika, mambo yanabadilika na pia urafiki huwa unaisha pia. Lakini pia Amaira alishia kumwambia Bella kuwa hataki kufuatiliwa na pia anahitaji kuwa peke yake kwa sasa. Bella nguvu zilimuisha kabisa, yani anahisi maisha yanamwegemea yeye peke yake. Okay, moja kwa moja hadi nyumbani kwa Kevwe tena, yuko hapa ametulia, anapiga zake tungi huku akiwa anafikiria baadhi ya mambo yake yalivyoenda. Mara kidogo akasikia mlango ukiwa unagongwa. Kevwe akaamka kiuchovu sana na akaenda kuufungua mlango. Mida hii hapa hivi alikuwa amekuja Fatma, anaendelea kupalilia penzi. Fatma alikuwa anajaribu kulazimisha penzi hapa na anataka adeti na Kevwe kwa sababu anajua siri zake. Muda tena kidogo mlango ukagongwa na hawakuwa wanategemea mtu yeyote yule. Fatma alipokwenda kufungua alikuwa ni Jonathan. Jonathan amekuja hapa anasema kuwa anataka majibu, kama kuna kitu amekosea amwambie, au pia kama ni baba yake amemkosea amwambie. Lakini Kevwe alitumia sauti ya ukali sana kumkemea Jonathan akimtaka atoke nje ya nyumba yake. Na baada ya kuona Jonathan ni mbishi sana alimtoa kwa nguvu hapa ndani. Na wakati haya yote yanaendelea, Fatma alikuwa akiyashuhudia namna ambavyo Kevwe alimkoromea Jonathan. Then movie inatuleta hadi chumbani kwa kina Bella na Amaira. Mida hii hapa hivi Amaira alikuwa anamuomba Bella waachane na mambo yaliyopita na wagange yajayo. Hakuna haja ya wao kuendelea kushikilia mambo ya nyuma ambayo yanawaumiza. Basi kwa muda ule pale wakaishia kufurahi pale na wakaamua kwenda kantini. Moja kwa moja hadi katika siku iliyofuata, hapa ni nyumbani kwa Mr. Solomon. Kevwe leo alikuja kukutana na Mr. Solomon na hapa alikuwa akimwambia kuwa ndani ya wiki mbili zijazo kampeni za Bwana Douglas zitaanza na atatembelea maeneo mengi sana, lakini moja ya eneo ambalo atalitembelea ni eneo karibu na chuo, na hilo ndio litakuwa eneo sahihi kwa yeye kumshuti. Na pia Solomon aliendelea kumtishia kwa kuendelea kumwambia kuwa hata siku moja asije akafikiria kumgeuka.
kwa sababu Kevwe bado ni mdogo sana na yeye ana mtandao mkubwa mno. Haikuishia hapo, Solomon aliendelea kusema kuwa kijana, nimesikia unajilaumu kwa kuumiza moyo msichana unayempenda sana. Ni sawa kuwa na mpenzi, lakini sitaki mahusiano yenu nyie wawili yaharibu kampeni zangu. Mimi lazima niwe gavana wa hii nchi na sio Mheshimiwa Douglas. Na movie inaturudisha hadi chuo tena. Mida hii hapa hivi tunamwona Kibonge anapanda ngazi kwa mbinde sana, anaenda kumtafuta Fatma. Kwa bahati nzuri, kabla hajafika mbali akawa amekutana naye hapa kwenye ngazi. Kibonge akamwambia Fatma kuwa Kevwe amekuja na gari hadi hapa chuo na anahitaji kumuona, lakini cha ajabu Fatma alisema kuwa hahitaji kumuona Kevwe tena yani. Na hii ni kutokana na kumbukumbu ambazo anazikumbuka mara ya mwisho alipomuona Kevwe. Kevwe ni mtu ambaye mwenye hasira, ni mtu ambaye anafukafuka sana, so hichi kitendo kimemfanya Fatma moyo wa mapenzi umuishe kabisa yani. Ile ilimshangaza sana Kibonge, imekuwaje leo, mbona Fatma hahitaji kumuona kabisa Kevwe na wakati yeye ndio alikuwa anamfukuzia sana Kevwe, imekuwaje leo? Upande wa pili tunamuona Kevwe yupo kwenye gari yake na kama kuna mtu anamsubiri hivi. Baada ya kusubiri kwa muda, Amaira akawa anapita maeneo haya, Kevwe ikabidi amsimamishe. Kevwe alikuwa akimwomba Amaira ampe muda kidogo ili ajielezee, lakini Amaira hayupo tayari kumsikiliza Kevwe. Kevwe akiwa anamzuia Amaira asiondoke, Jonathan akaja. Kevwe akamshika mkono Amaira kwa nguvu ili kumletea Jonathan wivu, na Jonathan alilielewa hilo, akamwomba Amaira waondoke wote, lakini Kevwe bado anamzuia. Jonathan alipotaka kuondoka, Amaira alimsimamisha na akaamua kuondoka naye. Basi Amaira akamwacha Kevwe akiwa haamini macho yake. Leo Amaira amemchagua Jonathan juu ya Kevwe. Mida baadaye hivi Bella na Amaira walipokuwa chumbani kwao walikuwa wakipanga mipango kwa ajili ya kutoka out, kwa sababu walikuwa wanahitaji hali ya grupu lao kurudi kama mwanzo. Waliplani pia kumshirikisha Soma. Sasa huku chumbani kwa Soma, mida hii hapa hivi yuko anajisomea na yuko na yule roommate wake anaitwa Princess, anamwangalia jicho Soma ambalo kana kwamba hahitaji Soma ajisomee. Ili kumsumbua Soma akaanza kufanya mambo ya ajabu, akachukua karatasi na kuanza kulifikicha zile kelele ili zimsumbue Soma. Ehe, ugomvi ukaanza pale. Soma anahitaji ukimya ili ajisomee, lakini Princess anamfanyia mwenzake makusudi ili kumsumbua. Kwani wewe huwezi kusomea darasani au library mpaka ujisomee huku chumbani? Kisha Princess akaendelea kufikicha lile karatasi. Soma naye akaona usinichezee, akaamka kwenye dawati, zikaanza kuruka pale. Kabla hawajapigana vizuri, Bella naye huyu hapa alikuwa amekuja na ile taarifa nzuri. Kwa hiyo kabla hajamshirikisha Soma kuhusiana na jambo lake, akaanza kuamua ugomvi pale. Kweli bwana, Bella akafanikiwa kuamua huu ugomvi, lakini akawa amejiweka zaidi upande wa Soma. Princess akaanza kuwasha moto pale, akaendelea kuongea maneno mengi ya uongo ili kumwongopea kwa Bella, na akamwambia pia hata mara ya mwisho ambapo Soma alimtamkia maneno makali Amaira ilikuwa kwa sababu Soma anamtaka Jonathan na hakutaka Amaira awe na mahusiano na Jonathan. Bella kusikia hivyo akashangaa, kweli yani ni kweli haya? Kwa kipindi chote hicho kumbe Soma ndio alisababisha group kutengana. Sasa kwa maneno yote haya yakawa yamemsababisha Bella kujaa sumu pia. Bella akawa hataki kumsikiliza Soma kabisa na kisha akaamua kuondoka zake. Soma naye ikabidi amfuate Bella ili kwenda kumwomba msamaha. Wakati huo Princess anafurahia kabisa, yani amewakomoa. Moja kwa moja wakaja hadi chumbani kwa kina Bella na hapa Soma yuko tayari kuomba msamaha, lakini Bella hataki hata kumsikiliza kabisa. Baada ya kuongea kwa muda mrefu, walimruhusu Soma ajielezee. Ni kweli alikuwa anampenda Jonathan, lakini Jonathan alikuwa muoni, anamuona Amaira, na ndipo Princess akaanza kumjaza maneno kichwani ili amchafue Amaira ili yeye aonekane, lakini hakufanya yote haya kwa kukusudia, ilikuwa ni vishawishi vya Princess. Na mwisho wa siku Amaira akamsamehe Soma, wakakumbatiana pale kwa furaha na wakajikuta wote watatu wanaungana kwa mara nyingine tena. Princess alijua anawatenganisha, lakini ndio imekuwa chachu ya wao kuungana tena. Ilikuwa kati ya moja ya moment nzuri sana kwao. Haya, movie inaturudisha hadi mida baadaye hivi chumbani kwa kina Soma. Mida hii hapa hivi Soma yuko zake anafanya usafi hapa chumbani. Mara kidogo Princess huyu hapa ameshika kifuko cha zawadi na mwenyewe akajidai na muomba Soma msamaha pale, na ndio maana amemletea zawadi. Na Soma akamjibu kuwa kwa sasa hahitaji urafiki naye tena, wala hahitaji kumshirikisha kwa chochote kile ambacho atakuwa anakifanya, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anamshawishi mawazo mabaya tu siku zote. Basi mida baadaye hivi tunamuona Soma, Amaira pamoja na Bella wakiwa wanaelekea kwenye gari ya Jonathan. Wakati huo Kevwe alikuwa akiwaangalia tu kwa mbali, kwa sasa hivi hawana muda naye. Basi group likaingia kwenye gari, ni muda wa kutoka out sasa. Na mida usiku hivi wote walikuwa wakipata chakula kwa pamoja, wanafurahi, wanacheka na hata kujipiga selfie. Wakati huo upande wa pili huku Kevwe yuko gym. Mawazo yanayomjia kichwani ni maneno ambayo mama yake alikuwa akiongea mbele ya baba yake. Anakumbuka jinsi ambavyo Douglas aliwatenga yeye na mama yake na kuwafanya waishi maisha magumu sana. Hajawahi Kutaka kuwa nao karibu, na maisha yake yote amekuwa akiishi akiamini kuwa baba yake amefariki. Hayo ni maneno ambayo aliambiwa na mama yake pindi alipokuwa mdogo. Kila alipokuwa akikumbuka hayo maneno alikuwa akipata hasira na kufanya mazoezi kwa nguvu sana. Aliamini kuwa anatakiwa alipe kisasi. Wakati huo huko mtaani mabango ya kampeni mengi sana. Then movie inaturudisha hadi nyumbani kwa Mheshimiwa Douglas. Mida hii hapa hivi akiwa sebuleni anapata zake kinywaji, ghafla akashangaa mke wake amekuja na kumsurprise. Hakutegemea kama angekuja kwa sababu hichi ni kipindi cha uchaguzi, kipindi ambacho ni hatari sana. Wakiwa wanaendelea kuongeaongea, Jonathan naye huyu hapa. Mama alifurahi sana kukutana na mwanaye, wakakumbatiana pale kufurahia. Okay, turudi hadi chuo. Mida hii hapa hivi kuna mwanamke mmoja amevaa nguo nyeusi amesimama hapa, na alikuwa amemtuma mtu kwenda kumuita Jonathan. Jonathan alipokuja, huyu mama alijitambulisha kuwa anaitwa Lydia, mama yake na Kevwe, na aliambiwa kuwa Kevwe rafiki yake ni Jonathan, na hapa alikuwa anahitaji kufahamu ni wapi ambapo Kevwe anaishi. Mama alipoambiwa kuwa mwanaye anakaa nje ya chuo alishangaa kweli yani, kwa sababu alihisi hadi sasa bado maisha ya Kevwe ni magumu sana, hivyo asingeweza kumudu gharama za kukaa nje ya chuo. Basi Jonathan akamwelekeza mama ni wapi ambapo Kevwe anaishi kwa sasa. Wakati huo huku nyumbani kwa Kevwe, Kevwe yuko amepoa zake anakunywa pombe. Mara kidogo akasikia mlango ukiwa unagongwa, akaamka pale, lakini bado ana hangover. Akajitahidi kusogea hadi mlangoni ili kufungua mlango. Alipofungua mlango, Kevwe alishangaa kumuona mama yake. Hajawahi kutegemea kuwa ipo siku mama atakuja kwenye maisha yake tena. Oh, mama ndio akaona mazingira ambayo kijana wake anaishi kwa sasa. Mama akaanza kumpandishia kibezi Kevwe. Kwa nini uko hapa? Wenzako hapo darasani muda huu wanajisomea. Kevwe akamjibu kuwa hauna haki ya kuniuliza swali kama hilo kwa sababu ada najilipia mwenyewe, usajili pia nilifanya mwenyewe. Mama akamkumbusha kuwa kwani mimi sijawahi kukulipia ada? Ah, naira 45,000 ndo zinakufanya unanipigia mimi kelele. Kevwe akatoa kama naira 100,000 hivi anataka ampe mama. Mama akawa anaendelea kushangaa namna ambavyo mwanae amebadilika kwa sasa. Wakiwa wanaendelea kuongea, simu ya Kevwe ikaita. Mama alipoangalia jina alishangaa kuona namba imeseviwa Mr. Solomon. Mama akaanza kuunganisha doti. Solomon huyu huyu ambaye anamjua ndio anampigia mwanae. Akajua kabisa hapa kuna kitu ambacho Solomon amempa mwanae. Mama alijiuliza maswali mengi sana, yani inawezekanaje hata Kevwe kumjua Solomon na wakati yeye anajua kuwa Solomon ni mtu hatari. Mama akiwa hana la kumfanya alibaki kushika moyo tu. Na hapo ndo nakuwa mwisho wa episode namba 8. Tukutane katika episode namba 9, lakini hakikisha kuwa umelike video hii, umedondosha komenti yako kuwa unaangalia hii movie ukiwa wapi. Pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification bell.